Maji, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nina furaha sana kusimama mbele yako siku hii ya leo. Siku hii ya leo kuna kitu kimoja ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu, nami ninatamani nikiseme kwako. Sio somo, ni neno moja tu ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu na ninatamani niliachilie kwa ajili yako. Nasikia moyoni mwangu nikwambie, Mungu akutendee ishara ya wema. Mungu akutendee ishara ya wema. Kwa masaa na kwa siku hizi mbili ambazo tumebaki nazo ili kuweza kutoka katika mwaka huu wa 2024 kwenda mwaka 2025, nasikia moyoni kukuambia Mungu akutendee ishara ya wema. Mungu akutendee ishara ya wema. Neno ambalo linatuongoza ni neno linalotoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 86 mstari wa 17. Zaburi ya 86 mstari wa 17. Biblia inasema, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Pendwa mtazamaji, ni maombi yangu kwa Bwana siku hii ya leo ya kwamba Bwana akutendee ishara moja tu ya wema kazini kwako, akutendee ishara moja tu ya wema kwenye biashara yako, akutendee ishara moja tu ya wema kwenye hayo mahusiano unayotaka ya kupeleke kwenye ndoa, akutendee ishara moja tu ya wema kwenye ndoa yako, akutendee ishara moja tu ya wema kwenye hiyo kampuni yako, akutendee ishara moja tu ya wema kama unadaiwa na una madeni mengi hujui utatokaje kwenye hayo madeni. Akutendee tu ishara ya wema katika hizi siku ambazo tumebaki nazo ili kuweza kuvuka kuingia mwaka ujao. Hiyo ishara ya wema maadui zako watakapoiona waaibishwe kwa sababu walikuwa wanakusema vibaya, waaibishwe kwa sababu walikuwa wanakutema mate, waaibishwe kwa sababu walikuwa wakitarajia mabaya yatokee kwako. Wale ambao walitaraji ufe mwaka huu, Mungu awaonyeshe hiyo ishara moja ya wema ya kwamba yeye ni Mungu wako. Wale ambao walikuwa wanajua biashara yako itaishia mwaka huu na haitoendelea tena, Mungu awaonyeshe hiyo ishara moja ya wema, waaibishwe na wafedheheke. Wale ambao walikuwa wanatarajia kwamba vitu vyako vitaishia hapo, maisha yako yataishia hapo, kile ulichokianzisha kitaishia hapo, Mungu akutendee ishara ya wema ili waione na kuaibishwa. Biblia inasema hivi, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu anayekusaidia na kukufariji wakati wote. Mungu wako ni Mungu anayekusaidia na kukufariji wakati wote. Yawezekana unapoisikiliza sauti hii unapita kwenye wakati mgumu sana. Yawezekana unapoisikiliza sauti hii upo kwenye majaribu mazito sana. Yawezekana unapoisikiliza sauti hii hujui hata kesho itakuwaje, hujui maisha yako Januari yatakuwaje. Yawezekana hujui yatakuwaje, hujui yatakuwaje. Yawezekana uko kwenye vita ngumu, yawezekana uko kwenye vita nzito, unahisi kama Mungu amekuacha, unahisi kama Mungu hakuoni, unahisi kama Mungu hakutazami. Mungu amenituma nije nikwambie, anakwenda kukutendea ishara ya wema. Maadui zako wataiona, nao watashangazwa kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu wako. Kuna muujiza ambao Mungu atakutendea. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu atakutendea. Wanaokuchukia na maadui zako watakapoiona watashangazwa. Nataka nikuambie, unaponisikiliza mahali popote ulipo, hata kama umechoka kiasi gani, hata kama unajisikia kuishiwa nguvu kiasi gani, hata kama yote ni mabaya, wewe mwambie Mungu asante.
Asante, alafu endelea mbele. Mwambie Mungu asante, alafu endelea mbele. Kuna ishara ya wema Mungu anakwenda kukutendea. Usikate tamaa, usiishie hapo. Kuna ishara ya wema Mungu anakwenda kukutendea unapochukua hatua kuendelea mbele tena. Endelea mbele tena. Najua umelia, najua umelia, najua umechoka sana, najua umevunjika moyo sana, najua yawezekana umeomba sana, najua yawezekana umetoa sadaka sana, najua yawezekana umeshirikisha wengi na wengi wamekuombea. Leo Mungu amenituma kwako kama kuhani wake kukuambia ya kwamba endelea mbele. Endelea mbele, usiogope. Endelea mbele, usiogope. Mungu anaandaa harusi kwa ajili yako kama bado hujaoa na kuolewa. Endelea mbele. Mungu anakuandalia kazi kama bado hujapata ajira. Endelea mbele. Mungu anakwenda kukupa biashara itakayosimama moja kwa moja, haitakufa kama zingine zilivyokufa. Endelea mbele. Mungu anakwenda kuleta amani na furaha ya kweli kwenye hiyo ndoa. Endelea mbele. Mungu anakwenda kukuthibitisha kwenye hiyo nafasi yako kazini. Wanakupiga vita sana uondolewe, wanakupiga vita sana ili usipate hicho cheo. Mungu anakwenda kukuthibitisha. Endelea mbele. Kuna ishara ya wema Mungu anakwenda kuitenda kwa ajili yako. Endelea mbele. Kuna ishara ya wema Mungu anakwenda kuitenda kwa ajili yako. Naomba nikuombee ili Mungu akakutendee ishara ya wema. Ninaona Mungu anakwenda kukutendea ishara ya wema. Mungu anakwenda kukutendea ishara ya wema. Usiogope, usiogope. Mungu anakwenda kukutendea ishara ya wema. Naomba nikuombee. Weka imani yako kwa Mungu aliye hai. Weka imani yako kwa Mungu aliye hai. Hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Ninakwenda kukuombea. Mungu atakutendea ishara ya wema. Tuombe. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako Mungu wangu katika jina la Yesu. Ninamsogeza mtazamaji huyu kwenye madhabahu yako Mungu uliye hai. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba neema juu yake. Yawezekana amechoka kwa sababu ya magumu aliyoyapitia. Yawezekana amechoka kwa sababu ya vita aliyoipitia. Yawezekana amechoka kwa sababu, e Bwana, ya vitu ambavyo amevipitia katika mwaka huu. Mungu, wewe ni Mungu uhuishaye tena. Ninakuomba umuhuishe tena Mungu uliye hai kwa damu ya Yesu. Nakuomba muhuishe tena katika jina la Yesu. Mahali popote alipo muhuishe tena katika jina la Yesu. Mahali popote anaponitazama muhuishe tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakuomba ukamtendee ishara ya wema. Tenda ishara ya wema kwake. Mfanye ishara ya wema Mungu. Fanya jambo moja kwa ajili yake kama ishara ya wema, ili Mungu aone ya kwamba uko pamoja naye na kwamba hujamwacha na kwamba hujampungukia na kwamba bado Mungu uko upande wake. Tenda ishara ya wema Mungu. Yuko yule anayepita kwenye wakati mgumu kwenye ndoa. Tenda ishara ya wema, rejesha amani na furaha ya kweli kwenye hiyo ndoa. Yuko yule anapitia wakati mgumu kwa sababu mahusiano yanaishia njiani kila wakati. Tenda ishara ya wema ili akaingie kwenye ndoa tena. Mungu, yuko yule ambaye anapitia wakati mgumu kwa sababu ya vita aliyonayo kazini. Tenda ishara ya wema, kamthibitishe kwenye nafasi yake ya kazi tena. Mungu, yuko yule ambaye amechoka kwa sababu ya madeni anayolipa lakini hayaishi. Ana madeni anapambana kulipa hayaishi.
Tenda ishara ya wema, hayo madeni yaondoke tena, ukamwezeshe kulipa hayo madeni, ukamwezeshe kumaliza hayo madeni. Mungu yuko yule ambaye yuko kitandani sasa anaumwa. E Mungu, naomba utende ishara ya wema kwa kuachilia uzima na uponyaji kwake. Mungu yuko mpendwa yule ambaye hana kazi na anafuatilia somo hili hivi sasa ninavyoomba. Mungu tenda ishara ya wema kwa kumpa kazi ya kudumu tena. Mungu yuko yule ambaye biashara yake kila anapoanzisha inaishia njiani, inakufa. Akianzisha hii inakufa. Mungu tenda ishara ya wema, kampe biashara ambayo itamsaidia kuinuka na kufanikiwa sana. Mungu ninakushukuru, maana najua ya kwamba utatenda ishara ya wema kwa ajili ya mpendwa huyu. Katika jina la Yesu ninamwombea akavuke mwaka huu 2024 kwa ushindi. Atavuka kwa ushindi, hatokufa hapa mwishoni, hatopatwa na magonjwa hapo mwishoni, hatopatwa na mabaya hapa mwishoni. Ninakataa mabaya yaliyokusudiwa juu yake katika hizi dakika za mwisho za kuvuka mwaka. Ninakataa mauti iliyotengenezwa juu yake katika majira haya ya kuvuka mwaka. Ninakataa kila hila ya adui katika majira haya ya kuvuka mwaka. Mungu uliye hai, baraka zako, neema yako, utukufu wako, nguvu zako ziendelee kuwa juu yake katika dakika hizi za kuvuka mwaka, ili Mungu katika jina la Yesu Kristo akavuke kwa ushindi na kuingia 2025 kwa neema yako, kwa nguvu kubwa, kwa utukufu mkubwa, akiwa ametendewa ishara ya wema na wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Mpenzi mtazamaji, kwa moyo uliojaa unyenyekevu mkubwa, mimi mchungaji Petro Lembalai ninakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa ukiutoa muda wako na sadaka zako kwa ajili ya kufuatilia vipindi hivi ambavyo tumekuwa tukivirusha kwenye YouTube channel yetu ya Petro Lembalai TV. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kujitoa kwako kufuatilia vipindi hivi na kusikiliza vipindi hivi. Kwa kweli kumenitia moyo sana kuendelea kuweka masomo na vipindi mbalimbali, kwa sababu ningekuwa naweka alafu hatuna wanaoangalia na kufuatilia, kidogo kungetuchosha. Lakini kwa namna ambavyo umekuwa ukijitoa kufuatilia na umekuwa ukitoa sadaka zako kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yangu, Mungu akubariki sana. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azidi kukutunza. Mungu azidi kukuinua. Kama labda una maoni au una ushauri ambao ungependa kutupa ili kutuwezesha kuboresha zaidi vipindi vyetu na masomo mbalimbali ambayo tutakuwa tukiyaachia kwa mwaka 2025, unaweza kutuma maoni yako kwangu moja kwa moja kwa namba zifuatazo: 0752 31 07 50. Narudia tena 0731 07 50. Unaweza kunitumia ujumbe wa maneno kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya ujumbe mfupi wa maneno SMS, au unaweza pia kunipigia, utanipata. Na kama pia ungependa kupata maombi au kupata ushauri kutoka kwangu au kushirikishana jambo lolote na mimi, unaweza pia ukapiga namba hizo au ukatuma ujumbe mfupi kwa namba hizo za simu, utakuwa umenifikia moja kwa moja. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu atuwezeshe na atusaidie. 2025 tumejipanga kukuletea masomo mengine mazuri zaidi na kuendelea kuwa karibu zaidi na wewe kwa njia ya kukupatia masomo yenye uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, karibu usubscribe. Pia ninakuomba uniandikie kwenye comment jambo moja tu, niandikie Natendewa ishara ya wema. Natendewa ishara ya wema. Na Mungu wa mbinguni atakutendea ishara ya wema. Nisaidie kushare linki ya ujumbe huu ambao Mungu ameweka ndani yangu na rafiki yako. Share kwenye magrupu ulio nayo, nisaidie kuweka kwenye status yako, nisaidie kutuma mahali popote ili watu wengi wapate ujumbe huu ambao Mungu ameweka kwenye moyo wangu leo. Usiache kulike video hii. Mungu akubariki sana. Basi mpenzi mtazamaji, pokea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.